Tulikuwa tumeenda na akina Mama Wambui. The time Mungu alinikubalisha na akaniambia you can talk about the country now and no problem. Hallelujah. Hivyo mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana. Nataka tusome kitabu ya Waebrania 10, Waebrania 10. 10:26 inasema hivi, sikiliza vizuri. Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli. Hapa inasema maana tukifanya dhambi makusudi. Dhambi makusudi ni kusema ni kitu ulipanga kufanya. Makusudi ni kitu ambao mtu alipanga kufanya. Ruturiko, ndo ruturiko tungicoka kuhiana ruturiko ri ni kitu ambao umekanywa. Makusudi ni kitu unakanywa, umekanywa, umekanywa, umekanywa. Finally on top of kukanywa unakuta mtu anazidi kutekeleza yale mambo ambayo anakanywa kufanya. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ako nomo, unajua mtu nomo kama hawa hii kanisa ya roho. Kanisa ya roho mtu akuagi nomo sababu ako nomo tu kidunia. Ukiingia katika ulimwengu wa roho haswa, alafu upokee kipawa kimo, tero ya neighbor, kipawa kimoja. Msalimie hivyo, mwambie kipawa tu kimoja. Ukiwa katika shina la roho upokee kipawa tu kimoja. Ngoja nikuambie, inakuanga wakati mwingine vizuri, lakini wakati mwingine pia ni hatari kwa usalama. Kupokea kipawa yeyote ile ni kumaanisha already Mungu ameanza kukunene. Unanielewa vizuri? Kupokea kipawa tu kimoja, mtu yote unaona akiwa na kipawa hapa ni cha kuota chochote kile, ni kumaanisha already Mungu ameanza kumtumia. Yeye ni well connected. Kwa hivyo lolote analolifanya, mengine anapofanya kuna mambo Mungu anamukanya, na kuna wengine hata wakikanywa unakuta mtu hata akikanywa mara moja mbili tatu bado anazidi kufanya hivyo anakanywa. Haleluya. Anazidi kufanya. Unakuta ya kwamba amezoea Mwenyezi Mungu, amezoea Jehova. Na hivyo ndivyo kanisa za roho ziko. Kanisa hizi tuko nazo za roho, hii unaona hizi kanisa za roho. Kuna na sio tu hii, kuna wengine ambao ni wachungaji wamekuwa ndani ya roho, walikuwa juu sana Kenya na kona tofauti, lakini ikafika mahali unajua hii kukemea mapepo ama kuombeana na kutumiwa na Mungu, hata uingie kwa dhambi fulani ama dhambi fulani duniani, uanze kuingia kwa dhambi, kipawa yako haitaondoka. Sababu Mungu hanaga deni na kipawa. Hanaga deni. Hii kipawa ya kuongea na lugha, kutafsiri Susan, hanaga deni. Na ndiyo hata mtu akitoka kwa baa saa hii, tuseme saa hii atoke kwa baa, aletwe tu na Mungu hapa, asikie sifa nyingi hapa, penge tuseme mama hivi, akuje kwa hii kanisa, amelewa, ako na kane tatu kwa mwili ama kibao, zinaitwa kwa hizo bombe. Hiyo kane kibao whatever. Akuje hapa akute sifa ikiwa inaanza. Huyu mtu ajitose tu ndani yetu. Tusifu vizuri. Kama ako na kipawa ya kunena na lugha, ya kunena, ya guthioma, ni lazima laini yake itashuka kwake. Haleluya. Eni. Na mimi isipokuwa ni watu wengine waseme isichukuliwe, mimi nikiona mtu kama laini isipomlipiku niseme akalizwe chini, nikiichukua nisikie inachukulika, mimi nitachukua. Ni sababu ule ako na kipawa ni Mungu alimpea, na Mungu alimpea na akamaliza, na ni lazima kifanye kazi. Kuwekelewa mkono na mchungaji uanguke hakumaanishi huyu mchungaji anaenda mbinguni. Ngaduranyita. Unajua watu wengi wakikuta mahali sasa ni watu wachungaji wanafanya mikono hivi, watu wote wanaanguka chini. Hiyo kanisa mtu anarauka mapema na anasema atakuwa anasoma kule. Hii kipawa sio chenye kinafaa kujaji mchungaji kama ako na Jehova. Chenye kinafaa kujaji ni matunda ya Bwana asifiwe.
Kuna mchungaji ambao tuseme kesho atasimama kwa pulpit na pengine saa hii hayuko kwake kwa nyumba, ako kwa bar ama ako kwa ukahaba mahali, na tomorrow ataombea watu na watapona na wataanguka chini. Ama sasa ni hujui hivyo? Mungu anaka ndani na kipawa. Hata unasikia Mungu anasema anawakataa. Angalia kipawa mtu aliumbwa nacho. Rĩu we Susan, mũndũ angĩgwa gĩthomo no aremwo nĩ kũhũra ndarama? Tondũ nĩ agũire gĩthomo rĩ, wĩciria atĩ akore ndarama hau ndekũhũra? Hujaikuta mlevi fulani anagonga ndarama karibu ipasuke? Anasema leteni, anaishika kaka kaka kaka. Hoe, hiyo ni kipawa. Shida ni moja. Mtu anapofanya dhambi sasa kimakusudi, anakanywa, anakanywa, anazidi kufanya dhambi. Anazidi kufanya dhambi. Akisapokea hiyo kipawa sasa cha Roho Mtakatifu ndani yake, kuna venye atazidi kufanya zile dhambi mpaka sasa. Maandiko inasema hapa, sikiliza. Ujuzi wa ile kweli. Kwa hivyo ile kweli ya neno, ile kweli ya Jehova inafanyaga ndani ya mtu kutokea kipawa. Ile kipawa sasa ndio kinafanyaga mchungaji kama mimi Njoroge napoanza kuthioma hapa kutafsiri ndimi. Sasa mimi sasa sichukuagi huyo mtu kama mshirika wa kawaida. Huyo mtu najuaga ya kwamba already Mungu anamnenea. Haleluya. Yeni na judgment ya huyo mtu Susan inakuwa ya juu sana. Ni sababu already mbinguni inamnenea. Whatever he is doing or she is doing, kwingine anawaniwa ama kwingine anaambiwa endelee. Bwana asifiwe. Haleluya. Yeni na hiyo mambo ambao ni ya makusudi ndio inaletaka kitu inaitwa spiritual death. Spiritual kifo ya kiroho. Kifo ya kiroho inaletagwa na mambo ya umeshapokea ukweli, ukweli uko ndani yako, lakini unaweza kosa kuja kanisani tu kimakusudi ukatae. Inaanzaga pole pole. Kuja tu kanisa wewe hutaki. Sunday mbili uko nje, tatu uko nje, ya nne. Ngoja nikuambie, lazima roho igojeke na ipatwe na shida siku moja. Haleluya. Anasema haibaki tena unapofanya kitu kimakusudi. Makusudi umefanya ukitaka na ushapokea ukweli. Ndio wachungaji ni wangu anasema, unasikia akisema already wengine amewamaliza. Sasa ni wasee wa kawaida sasa. Bwana asifiwe. Ni wasee wa kawaida. Why? Ni sababu ile kufanya dhambi kimakusudi unakanywa na unakataa inaletaga kitu ambayo inaitwa, sikiliza, ati haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Sikiliza vizuri. Haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Kwa hivyo Susan, kuna shida mtu anaweza jikuta ndani yake ama ubaya fulani ambaye sio yeye alipanga kujikuta ndani yake. For example, mimi kuna shida nilijikuta ndani yake 2018 katikati ya 2019 yote, nikagojeka, nikaharibiwa maisha na shetani, nikakuwa na maisha mabaya. Kwa nini Mungu alinirudisha? Ni sababu ile dhambi nilikuwa nimefanya, na nilikuwa nimefanya dhambi nyingi sana. Unajua unapolaaniwa unaanza kufanya dhambi, ama hamjui? Laana yenyewe ni dhambi. Nilipolaaniwa nilianza kudanganyana. Nilidanganyana kwa huyu mama, although huyu mama alinitetea sana kwa bwana yake huyu unaona hapa. Nilikuwa nimepewa kazi ya milango na bwana yake, nikapewa sijui elfu forty something, yote nikatumia na njia zingine. I used it. Nikafanya kazi kiasi tu. Kakuwa naenda hospitali. Sasa nilipokosa kumaliza kazi nikaanza maogo. Nilidanganyana mwaka na kitu. Karibu miezi 9 hapo wewe. Ile dhambi yote sikufanya nikitaka. Angalia, dhambi yote nilifanya muda huu wa maogo, kushinda nikidanganya watu na simu. Mambo mingi nilifanya fanya muda huo. Ngoja nikuambie, hata wenye ambao walikuwa wananilaumu, kuna watu sio tu ndani yake, nilikuwa na ndani ya watu wengi sana. Hata wengine walikuwa wananikuta karibu wanitusi. Bwana asifiwe. Ni wachungaji wengine walikuwa wananilinda sana, walikuwa wanaambia watu wengine, we usiongeleze Njoroge vibaya. Ucio nĩ riu thĩna-inĩ. No aliume? No aliume. Hata mwingine aliambiwa na mchungaji fulani kabla amalizike, huyo mchungaji akaambiwa kwamba kifuli ya huyu mtu itafufua watu.
Itaponya watu kivuli yake. Haleluya. Nataka kusema namna gani? Nilipitia kwa shida, nikajikuta kwa dhambi nyingi sana. Kuongea mambo yenye haifai, kudanganyana sana, mambo kama hiyo yote. Nikajikuta kwa setani kule kubaya. Unapolaaniwa unaingia kwa setani. Unakuwaga mmoja na setani kule. Anaanza kufanya yote anataka. Bwana asifiwe. To inaitagwo guthinĩkanio kwa ngoma, uthinikanagio nĩ andũ. Finally Mungu alipokuja, nilipomalizana na mimi na mtu wa duniani, Mungu akaigiria, akakuja, nikainuliwa ibada, nikainua ibada kwa ajili ya yote nilikuwa nimepitia, na kwa ajili ya hayo niliweza kupona maishani. Are you getting me now? Ni sababu na mambo yangu ikarudi, kazi ikarudi, boma yangu ikarudi, mambo yote yangu ilirudi. Why? Haikuwa makusudi, sikuwa najua nini kinaendelea. Kwa hivyo Mungu hakuwa ananihesabia ya kwamba hii mambo Njoroge ya kwamba you are the one to be questioned. No. Mimi sikuwa najielewa, sikuwa najijua. Kwa hivyo sababu ni dhambi, sikuwa nimepanga ama mambo sikuwa nimepanga kuingia ndani yake, Mungu lazima angeniokoa. Haleluya. Kawaja udi ale sababu wakati huo tuseme kweli, sababu tulikuwa tunaona na wewe mpaka wewe kuna wakati ulikuwa kuna wakati alikuwa ameamua kuniombea. Maombi mengine ikafika mahali Mungu akaniambia, akamwambia asiniombee, hiyo ombi yake haiwezi okoa Njoroge. Ama hukuambiwa hivyo? Ngai nĩamwĩrire we ti ũiroke wĩra macio maku matingĩhota kuokoa Njoroge. Haiwezi kumuokoa. Ama hukuambiwa hivyo? Imezidi. Na ngoja nikwambie, hii ibada mwenye aliniinulia uachane na yeye, sababu aliinua ibada ambayo ilikuwa ya kipekee. Susan, ndio maisha yangu irudi, niachanishwe na watu wengine. Ile ibada iliinuliwa, mwenye aliinua hiyo ibada. Ngoja nikwambie, kuna wachungaji wa Mungu duniani. Haleluya! Bwana asifiwe. Ati haiwezekani tena. Angalia, kwa hivyo tunapofanya dhambi kimakusudi ni vibaya sana, ni sababu itafika mahali ukute ya kwamba haiwezekani tena dhambi kuondoka ama shida kuondoka. Nataka kusema namna gani? Hivi ndivyo kuko. Unaona hii ibada ati haiwezekani. Okay, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Hii dhambi nayo ndio dhambi nimeishi kuambia watu hapa, na hii mambo nimewafunza hapa kwa huduma na kwa mambo ya kesha wakati mwingine. Nikakwambia ya kwamba mtu duniani akikufa, wale wakufe. Vifo ni mara nyingi. Kuna kifo ya Mungu ambao Mungu anahitaji mtu anamuita. Akimaliza kazi dunia, in heaven there. Yeye kwake na mambo mengine, si amemaliza, si ni mtakatifu, anaenda kwa Jehova. Kuna dhambi nyingine nayo ni ya mtu kutaka kukufa. Yeye mwenyewe ametaka kufa, amechukua kamba akikanywa tu anajinyonga. Ama amejipangia tu kifo yeye mwenyewe, dakika ya mwisho amekufa. Hiyo tena ni kifo ingine, na ni kifo ambao unasikianga tena hiyo inapeleka mtu jehanamu, kifo ya kutaka kukufa. Wewe mwenyewe umetaka kufa, umekanywa, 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 kama mwisho umekufa. Kuna kifo ingine nayo mtu hakufa akitaka. Na hapo watu Emmanuel msikilize. Mtu hakufa akitaka, amepangiwa kufa, watu wakauganika watano, watu 10, wakachora, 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 finally wakashika mtu wakagonga ama wakafanya chochote kile wakaua. Huyo mtu hata kama alikuwa mwenye dhambi hakutaka kukufa. Kwa hivyo kesi inaanzaga miguu. Haleluya! Na kusuluhisha hii kesi sasa inabidi ule mtu sababu hajijui, hajielewi na hakuwa anataka kufa, ni mpango ulipangwa na watu na akaangamia. Huyu mtu maandiko inasema ya kwamba kumebakia, sio makusudi yake aondoke, sio makusudi yake aende, kunafaa ibada inuliwe, na hiyo ibada ikiinuliwa dhambi zake zote zinabebezwa mtu mwingine. Anga ndũranyita. Haleluya. Susan aka no ndĩraiga rĩu. Mtu aje hakutaka kufa, ameshikwa na watu mkono miguu akauawa. Huyo mtu dhambi zake zinafaa kubebeswa watu wengine. Ule mtu mbinguni.
Na inuliwe ibada yenye haitarudishwa nyuma. Haleluya. Yenye haitarudishwa nyuma. Kuna kitu inaitwa environment. Na hapo ndio wanataka mama Inaina. Ngai ndakwĩra nĩ akwendete mũno we. Kama kuna mtu anapendwa na we ni Mungu. Ningetaka ukae kwa Mungu duniani vizuri mama Inaina. Tarugama na igũrũ. Tondũ Ngai nĩ akwendete. Pigeni makofi mema. Nikwenda uikare kwa Ngai wega. Ningetaka ukae kwa Mungu vizuri. Ni sababu uelewe ya kwamba Wainaina wako hakuna kesi mbele ya Mungu. Kuwa athiĩte nĩ kũrĩa kwe heavenly purpose, kũrĩa matu-inĩ. Ile ibada tuliinua ni ya kumfungua, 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 na already ashafika kwa baba yake. Na hakuna case, it is blocked. Hii kanisa iko na, hii kanisa anga yake iko na uwezo wa kufungua na kufunga. It is blocked. Na wote ambao walifanya kijana yako hivyo hawaendelei sana maishani. Matiratura ina ina ina. Ngai nĩareka ũndũ ũngĩ mwerũ kũrĩ we. Na nĩarakũrĩhĩria ũrĩ o thĩ ĩno. Haleluya! Ati haibaki ati okay, kwa watu ambao wamefanya mambo kimakusudi haibaki ibada ingine, lakini mtu yeyote yule ambaye hakutaka kuenda, hakujua ameenda namna gani, ni mapenzi ya Mungu either arudi duniani, na inaendaga namna hii. Environment ya mtu, Mungu akiona atakuta nini, hapo ndipo mambo inakuwaga. Environment, Susan, ni ya muhimu sana. Kuna wakati Yohana kabla kuja duniani alidirii sana. Zakaria na Elizabeth walikaa bila mtoto sababu ya mtu anaitwa Herode. Kamoro ugaciarwo Herode no ekura. Huyu alidelay sana muda mrefu sana. Bwana asifiwe sana. Alidelay environment. Environment ni kitu kingine ambayo ni ajabu sana na huangaliwa sana, na ngoja nikwambie ya kwamba kuna Mungu aliye ha. Environment matters a lot. Kuna uwezekano wa Mungu kutoa uhai kwenye imewekwa kwa hukumu na upeleke kwenye ambao watafurahia milele, ama arudishe duniani akiangalia environment yenye utakuta duniani hiyo yote mambo. Na mimi Mungu alinihakikishia hiyo. Mam, kulikuwa Wednesday, kulikuwa ya Wednesday saa 7 hapo nilikuwa nimeketi kwangu kwa nyumba na nikiomba Mungu sana. Akaniambia nikuambie, haifai kumon, usikuwe na huzuni tena. Ĩĩ niĩ ndĩ ndungata ya Jehova na nĩ mũruti magongona ma mĩthemba ta ĩyo. Wainaina ngoro yake nĩ ĩkinyĩte kũrĩa Ngai arendaga. Haleluya. Nĩ ĩkinyĩte mũico. Ithuĩ tukamũkora ta menya. You are the one to find that guy there. Kama Mungu hata mtumania kaburini, ni matu-inĩ tukamũkora. Ngai nĩ anjirie ngwĩre atĩa, no ndakũhitha. Ndinakũhitha. E kũu kwega, ithuĩ nithuĩ tũkũruta wĩra tũgakora mũndũ ũcio kũ. Na wote ambao walifanya tabia mbaya na walifanya mambo yenye haifai, there is no heaven. It is blocked for them. Susan anga ndũranyita. Ile ibada na inuliaga watu hapa huwezi ivuja. Hata ufanye nini? You can't. Ni ibada ya ajabu. Haleluya. Na ndio uliona mama Inaina, I was to stay there 3 days. Mungu alipojua ya kwamba kuna mnabii alinihudumu tukiwa huko, akanihudumu, ameona kunyenyekea kwetu na akafanya hivi mikono. Akasema ameona kunyenyekea kwetu haswa kanisa, na vita imeisha. After all kukatokea furugu huko, tu vitu tu hapa na pale. Ni Mungu alimaliza kazi yake. Haleluya. Kuhakikisha ya kwamba uhai wa Wainaina uko safe na uko mikononi mwema mwa Jehova. Haleluya. Opportunity yo Susan wamionera kwe. Wewe sababu umeishi duniani ni opportunity. Umeiona watu wangapi wakipewa hiyo opportunity na Mungu? Hii mwanzo wake karimu muno. Imagine hiyo mambo yote from the starting point mpaka wa matuini. Nyina ini no kiri mwende ni Ngai muno. You are loved by God. Mundu gukinya matu-inĩ na njĩra ta ĩyo akĩrĩ ũndũ wa magegania mũno. Haleluya. Hii ni sababu tulipoomba mbingu lilifunguka na Ngai akĩhingũra thitoo ciake na akĩruta wĩra wake akĩrĩkia. Nimekwambia wewe ambao uko hapa ni vizuri kujiandaa na sababu wewe unajua ukweli na wewe ni wa Mungu, usije ukakubali kufanya mambo ya makusudi. Haleluya. Si usalimie ni waambie nimbo, mwambie hiyo maneno, jihadhari dhambi za kimakusudi, mwambie hivyo. Na ibada nimewaambia, ibada sio tu fungu la kumi, ibada sio tu hilo napiga. Kuna ibada zingine za kuondolewa dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na sikwambii ujiachilie dhambi ndio ukuje kuondolewa, haitawezekana. Ndakwĩra opportunity ta ĩyo Susan rĩ, ũiguĩte igongona ta rĩu kwe.
Where did you hear that kind of a sacrifice? Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni. Kusoma kitabu ya Genesis 1:35 anasema ya kwamba yeye ndiye.